بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin cha al-Imam Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharafi An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, tukiwa bado tuko kwenye babu tauba, tukisoma kisa kilichosimuliwa na sahaba Ka'b bin Malik, kisa kilichomtokea yeye mwenyewe na yale yaliyojiri baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na masahaba wenzake radhiallahu anhum, baada ya kuwa Ka'b hakwenda vitani bila sababu yoyote, pamoja na kwamba alifanya maandalizi mpaka wenzake wakenda wakarudi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakenda kujielezea, wengine wakasema urongo, na wao walikuwa ni katika wanafiki. Yeye na wenzake wawili, jumla ni watu watatu, waliamua kusema ukweli tokea hali ya kutengwa takriban siku 50, hawasemeshwi, hawasalimiwi, na wao wakisemesha watu hawajibiwi, wakitoa salamu hawaitikiwi, na mengi ambayo yamewasibu katika kipindi hicho. Sasa Kaabi anatuelezea baada ya kuja faraja kwake na wenzake ya kukubaliwa toba yao na kuondolewa muqataa ule, anasema Ka'b, qala Ka'b, amesema Ka'b radhiyallahu anhu, falamma sallamtu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilipomsalimia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qal wa huwa yabruqu wajhuhu min as-surur, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kuwa unatoa nuru, unameremeta uso wake kutokana na furaha. Akamsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia, abshir bi khairi yawmin marra alayka, furahi kwa siku ya kheri iliyokupitikia wewe, furahi kwa siku ya kheri iliyokupitikia wewe. Mudh waladatka ummuk, tangu alipokuzaa mama yako, katika siku za kheri zilizokupitikia wewe, basi hii ni siku ya kheri tangu ulipozaliwa wewe, huja kutana na siku iliyokuwa na kheri na baraka kama siku ya leo. Faqultu amin indika ya Rasulullah, nikamuuliza bishara hii ni kutoka kwako ewe mtume wa Allah, jambo hili walizungumza wewe kama wewe, am min indillah, au kutoka kwa Allah? Hii bishara hii unayonipa ni bishara yako wewe, umeamua kutusamehe, au ni kutoka kwa Allah? Almihal amin indika ya Rasulullah, je, ni kutoka mbele zako ewe mtume wa Allah? Am min indillah, au ni kutoka mbele ya Allah? Qala la bal min indillahi azza wa jalla, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, bali hiyo ni kutoka mbele ya Allah azza wa jalla.
Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha surra istanara wajhuhu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapofurahishwa, akiwa kwenye furaha sawa sawa amefurahishwa, istanara wajhuhu, unatoa nuru uso wake, anatoa nuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta kaanna wajhahu qit'atu qamarin, mpaka unakuwa kana kwamba uso wake ni kipande cha mwezi. Uso wake unapotoa nuru kama kipande cha mwezi. Hatta kaanna wajhahu, mpaka unakuwa kana kwamba uso wake qit'atu qamarin, ni kipande cha mwezi. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, na tulikuwa tunalijua hilo kwake kwamba hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefurahi hapa. Tukimuona katika hali hiyo tulijua jambo hilo. Falamma jalastu baina yadayhi, nilipokaa mbele yake, qultu ya Rasulullah, nikamwambia ewe Mtume wa Allah, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulih, ewe Mtume wa Allah, hakika katika toba yangu mimi naona nijivue kwenye mali yangu sadaqatan, kwa ajili ya kuwa ni sadaqa ila Allah wa ila rasulih. Maadamu nimekubaliwa toba, mali zangu zote nataka nizitoe mimi ziwe ni sadaqa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ka'b, amsik alayka ba'dha malik fahuwa khairun lak, zizuie baadhi ya mali zako na hilo ndio bora kwako. Usitoe mali zote, kama unataka kutoa sadaka toa baadhi. Faqultu inni umsiku sahmi alladhi bi Khaybar, nikamwambia mimi nitalizuia lile fungu langu ambalo liko Khaybar, na nilipata mimi katika ghanima za Khaybar, nilipata ardhi kule, nikapata na shamba lile, nitalibakisha mimi, nitalizuia fungu langu ambalo liko Khaybar. Waqultu, na nikasema pia, ya Rasulullah, inna Allah ta'ala inma anjani bisidqi, nikamwambia ewe Mtume wa Allah, hakika Allah hapana vingine, hakika Allah ameniokoa mimi kwa sababu ya kusema ukweli. Huu ukweli wangu ndio ulioniokoa. Wa inna min taubati, na katika toba yangu, na hakika kwenye toba yangu ninaapa ni alla uhadditha illa sidqan ma baqitu, kutozungumza isipokuwa ukweli muda wa kuwa nimebakia hai. Katika toba yangu mimi sitazungumza ila ukweli muda wa kuwa nimebakia hai. Fa wallahi, ninaapa kwa Allah, ma alimtu ahadan min almuslimin, sijamjua yoyote katika Waislamu, ablahu Allahu ta'ala fi sidqi alhadith, alimpa mtihani Allah ta'ala katika ukweli wa mazungumzo. Mundhu dhakartu dhalika lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tangu nilipolitaja hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahsana, kwa uzuri zaidi, kwa mtihani ulio mzuri zaidi, mimma ablani Allahu ta'ala, kuliko alivyonipa mtihani mimi Allah aliyekuwa ametukuka. Nilipata mtihani katika kusema ukweli mimi. Wallahi ma ta'ammadtu kidhbatan, na hapa kwa Allah sijawahi kukusudia kusema urongo wowote. Mundu qultu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila yaumi hadha, tangu nilipomwambia hayo Mtume wa Allah mpaka siku yangu hii ya leo, mpaka leo nawasimulia nyinyi, sijawahi mimi kusema neno lolote la uongo. Wa inni la arju an yahfadhani Allahu ta'ala fima baqi, na hakika mimi ninatarajia kunihifadhi mimi Allah katika muda uliobakia. Qal, amesema Ka'b, faanzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka kauli yake, laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Ninaapa amemkubalia toba, amewakubalia toba Allah Amemkubalia toba nabii, yani mtume, na muhajirin na ansari, ambao wote hao ambao walimfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati mgumu, katika kipindi kigumu kile cha vita vya Tabuk. Fi saati al-usra min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kukaribia kupondoka nyoyo za kundi miongoni mwao. Katika baadhi ya aya amefupisha akasema hata balagha, akasema hivyo. Thumma taba alaihim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawakubalia toba wao. Innahu bihim raufur rahim, hakika yeye kwao ni mpole mwenye kurehemu. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na amewakubalia toba wale watu watatu ambao ilicheleweshwa hukumu yao. Wa ala thalathati alladhina khulifu, na walikubaliwa toba wale watu watatu ambao imecheleweshwa hukumu yao. Watu watatu kina nani? Ka'b bin Malik al-Ansari na Murara ibn Rabi' al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Hao ndio ala thalatha. Ukisoma katika surati Tauba ukiona wa ala thalathati alladhina khulifu, ujue kwamba ni hao watu watatu. Na amewakubalia toba Allah wale watu watatu ambao imecheleweshwa hukumu yao. Hatta idha dhaqat alaihim al-ardu bima rahubat, mpaka ikawafinyu juu yao ardhi pamoja na ukunjufu wake. Ardhi ni pana, lakini wao ardhi ikawa kwao ni finyu. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao. Wadhaqat alaihim anfusuhum, na zikadhikika juu yao nafsi zao. Wadhannu an la malja min Allahi illa ilayhi, na wakayaqini, dhanna kwa maana ya dhannu maana yaqini, na wakayaqini kwamba hakuna pa kukimbilia illa kwa Allah. Thumma taba alaihim liyatubu, kisha akawawafikisha wao kutubu ili awakubalie toba. Inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kukubali toba mwenye kurehemu. Ikaendelea, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Allah na kuweni pamoja na wenye kusema ukweli. Hizi ni aya 117, 118 na 119 katika surati Tauba. Qala Ka'b, akasema Ka'b, wallahi ma an'ama Allahu alayya min ni'matin qattu, na apa kwa Allah hajawahi kuneemesha Allah juu yangu kwa neema yoyote tangu wakati huo hadi kusema kwangu huku. Baada idh hadani Allahu lilislam, baada ya kuniongoza mimi Allah kwenye Uislamu, a'dhama fi nafsi min sidqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa neema kubwa katika nafsi yangu kuliko kule kusema kwangu ukweli kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla akuna kadhabtuhu, na kuwa sikumdanganya. Hapa manake tafsiri hivyo, alla akuna kadhabtuhu, na kuwa sikumdanganya. Katika jambo kubwa alilonineemesha Allah ni kwamba siku ile sikusema uongo. Fa ahlika, alafu nikawa nitaangamia kwa kusema uongo, kama halaka alladhina kadhabu, kama walivyoangamia waliosema uongo. Inna Allah ta'ala qala lilladhina kadhabu, hakika Allah ta'ala alisema kuhusu wale waliosema uongo, hina anzala alwahya sharra ma qala li ahadin, wakati alipoteremsha wahi maneno mabaya kabisa kuambiwa mtu aliyosema kumwambia mtu.
Aliyosema vibaya sana. Faqala Allah ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, sayahlifuna billahi lakum. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watamwapia Allah, sayahlifuna billahi, wataapa kwa jina la Allah, lakum, kuwaapia nyinyi, watakuja nyinyi kuwaapia nyinyi kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, watawapieni nyinyi kwa jina la Allah. Idha nqalabtum ilayhim, pindi mtakaporudi kwao. Nyinyi mkirudi kutoka vitani, watakuja wawaapie. Litu'ridu anhum, ili muwapuuze, yani ili muachie, basi muwasamehe yaishe. Watakuja kwenu, wallahi wa billahi wa tallahi, wajua mimi nilikuwa hivi, basi maisha wao ndicho wanachokitaka. Fa'aridhu anhum, basi wapuuzeni wao, wapuuzeni wao. Innahum rijisun, hakika wao ni najis. Maneno mabaya kabisa. Allah amesema maneno mabaya kwao kwamba wao ni najis. Innahum rijisun, hakika wao ni najis. Wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni katika jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wameyatenda. Yahlifuna lakum litardau anhum, watawaapieni nyinyi kwa jina la Allah, watawaapieni nyinyi ili muwaridhie wao. Fa in tardau anhum, na kama mkiwaridhia wao, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, hakika Allah hatawaridhia watu mafasiq. Ninyi waridhieni kama mtawaridhia, lakini Allah hatawaridhia hata kidogo. Na kabla ya hapo Allah anasema ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum ilayhim, watatoa udhuru kwenu pindi mtakaporejea kwao. Qul la ta'tadhiru, waambie msitoe udhuru. Lan nu'mina lakum, mpaka mwisho wa aya. Lakini haya yanawazungumzia hawa watu watatu. Hizi aya zilizopita tulitangulia ambazo ni katika sura Tauba ziko mbele 117, 18 na 19. Hizi nyingine zilizozungumzia wale waliokuja kusema uongo ni aya 94, 95, 96. Qala Ka'b, amesema Ka'b, kunna khulifna ayuha thalathatu, tulikuwa tumecheleweshwa sisi watu watatu. Tafsiri yake kunna khulifna ayuha thalathatu, tulikuwa tumecheleweshwa sisi watatu, tumecheleweshwa. Nendeni kaeni pembeni, msiwasemeshe, msiwasalimie, waacheni siku 50. Jambo letu likawa limewekwa hivyo eh? An amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuepukana na jambo la wale ambao mtume aliwakubalia wao sallallahu alaihi wasallam hina halafu lahu, wakati walipomwapia. Wenzetu walikubaliwa pale pale, sisi jambo letu likacheleweshwa. Fabayahum, akawapa bai'a wao mtume sallallahu alaihi wasallam, wastaghfara lahum, na akawaombea maghfira wao. Wa arjaa rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana, na akalichelewesha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam jambo letu. Kama kule arjaa yurji'u, kwa maana akhar, kama arje wa akhahu, mcheleweshe, mpe muda huyu Musa na ndugu yake. Wa arsil fil madain, kisha peleka ujumbe katika miji huko. Wale wakuu wa Firauna walimwambia Firaun arji, kwa maana akhiruhu, sawa. Kwa hivyo arjaahum. Wa arjaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrana, na akalichelewesha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam jambo letu, hatta qada Allah ta'ala fihi, mpaka alipohukumu Allah ndani yake. Fabidhalika qala Allah ta'ala wa ala thalathati alladhina khulifu, na kwa sababu hiyo ndio akasema Allah aliyekuwa ametukuka, Na wamekubaliwa toba wale watu watatu ambao walicheleweshwa jambo lao, alladhina khulifu, ambao walicheleweshwa. Walaysa alladhina dhakara Allahu mimma khulifna, na sio wale ambao amewataja Allah mimma khulifna, katika wale tuliocheleweshwa. Hakusema hivyo takhallufana anil ghazwi, kuchelewa kwetu, kubaki kwetu nyuma kwenda vitani. Hapa ala thalathati alladhina khulifu, maana yake wale waliocheleweshwa jambo lao, sio wale waliobaki nyuma kwenda vitani. Wa inma huwa takhlifuhu iyana, na hakika hapana vingine, maana yake ni kutuchelewesha sisi. Wa irjauhu amrana, na kulichelewesha jambo letu. Amman khalafa amman halafa lahu, kuliepusha na wale ambao wamemwapia yeye. Waatadhara ilayhi, na wakampa udhuru yeye. Faqabila minhu, akalikubali. Muttafaqun alayhi, kwa maana ipokea Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na kuna katika riwaya nyingine, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuka yawm al-khamis, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda vita vya Tabuk siku ya Alhamisi. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, na alikuwa anapenda kutoka siku ya Alhamisi, kusafiri kutoka Alhamisi, anapenda hivyo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, kwa kana la yaqdumu fi safarin illa nahara fi dhuha, na alikuwa hafiki hawasili kutoka safari isipokuwa wakati wa mchana, katika wakati wa dhuha. Fa idha qadim bada bil masjid, na anapofika anaanzia msikitini. Fasalla fihi rak'atayn, akasali katika msikiti huo rakaa mbili. Thumma jalasa fihi, kisha akaa katika huo msikiti. Sawa, hadithi ya Ka'b bin Malik imeishia hapo, isipokuwa kuna hadithi mbili nyingine au tatu katika hadithi tatu zilizobakia kwenye mlango huu, lakini mpaka hapo tumefika mwisho kwenye kisa cha Ka'b ibn Malik. Alhamdulillah rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله المولى الكريم tunaendelea na darasa yetu ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kitabu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin cha al-Imam Abu Zakaria Muhiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Tukiwa bado tuko kwenye babu tauba, na jana tulianza hadithi ya sahabiyun jalil Ka'b ibn Malik al-Ansari rahimahullah radiyallahu anhu, akielezea kisa cha yeye kutokuhudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk. Kwa maelezo aliyoeleza na namna alivyotakhallaf akwenda vitani, aka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na maswahaba zake wakarudi. Sasa na yeye ni katika waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaporudi kutoka safari alikuwa anafikizia msikitini, akaswali rakaa mbili, kisha anakaa kwa ajili ya kuwasikiliza watu. Kwa hiyo watu wakaja msikitini pale, hasa wale ambao hawakwenda vitani, wakatoa nyudhuru zao, na wengi katika wao walikuwa ni katika wanafiki.
Sasa na yeye naye Ka'b bin Malik akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutafakari sana, atasema nini, atunge uongo, adanganye, lakini mwisho wa yote akaamua kusema ukweli. Baada ya kusema huo ukweli, anasema nitaanzia hapa. Qal faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma hadha faqad sadaq. Akasema Ka'b, amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ama huyu amesema kweli. Faqum hatta yaqdi Allahu fika, basi ondoka mpaka atakapohukumu Allah kuhusu wewe. Nenda zako, simama uondoke hapa. Wathara rijalun min bani Salima, katika baadhi ya chapa wasara. Wathara rijalun min bani Salima, na wakaibuka watu katika Bani Salima. Fattabauni, wakanifuata. Faqalu li, wakaniambia, wallahi ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha. Watu katika Bani Salima jamaa zake wakamwambia, wallahi hatuja kujua wewe umefanya dhambi kabla hii, makosa makubwa kabisa umefanya wewe. Laqad ajazta fi alla takuna atadharta ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani umeshindwa kuwa umetoa udhuru, umeshindwa kutoa udhuru kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, bima atadhara ilayhi almukhallafun, kwa lile ambalo umelitolea udhuru waliobakishwa nyuma. Wenzako wamekwenda wametoa udhuru, wewe umeshindwa kusema kama walivyosema wenzako. Faqad kana kafiyaka dhanbaka istighfaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laka, kungelikuwa kuna kutosha wewe, inaitosha wewe dhambi yako istighfari ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwako, ilikuwa ya kutosha. Kama ulitoa udhuru pale ukadanganya danganya hivi, mtume angekuombea dua istighfar, akakuombea maghfira, ingekutosha hiyo. Wenzako wamesema kama hivyo, wakaombewa maghfira kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua. Sasa ile istighfari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ingetosheleza kile ungekisema, ungetoa udhuru wote tu kuliko kusema kwamba sina udhuru. Qala fa wallahi ma zalu yuannibunani, akasema Kaabi, na apa kwa Allah, waliendelea kunilaumu, hawakuacha kuwa wananilaumu, hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikakusudia kurudi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibisha nafsi yangu, au nirudi nikamwambie, nikaseme tofauti kwamba udhuru nilikuwa nao, mpaka nikafikiria hivyo. Thumma qultu lahum, kisha nikasema kuwaambia, nikawauliza wao, hal laqiya hadha ma'i min ahadin, je, kuna aliyekutana na hili pamoja na mimi yoyote? Kuna mwingine ambaye amekutana na hali kama hii amesema kama nilivyosema mimi? Maana yake hal laqiya hadha, je, amekutana na hili ma'i, pamoja nami, min ahadin, yoyote? Kuna yoyote aliyekutana na hili ikawa ni mwenzangu pamoja na mimi? Qalu na'am, wakamwambia ndiyo. Laqiyahu ma'aka rajulan, wamekutana pamoja na wewe, wamekutana hilo pamoja na wewe watu wawili. Qala mithla ma qulta, walisema mfano wa ulioyasema hao watu wawili hao, na wao walisema mfano wa ulioyasema wewe. Waqila lahuma mithlu ma qila lak, na wakaambiwa wao mfano wa ulivyoambiwa. Qala qultu man huma, akasema Kaabi, nikauliza ni kina nani hao watu wawili?
Qalu Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Hawa watu wawili Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya, na wao pia walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaeleza kwamba hawana udhuru wowote. Qala fadhakaru li rajulaini salihain, akasema Kaabi, wakanitajia mimi watu wawili wema. Dhakaru li, fadhakaru li, wakanitajia mimi rajulaini salihaini, watu wawili wema. Qad shahida badra, ambao walihudhuria vita vya Badri. Fihima uswatun, kuna kwa wao kiigizo, ni watu wa kuigwa, watu wazuri, kwamba siko peke yangu nina wenzangu, tena ni watu wema. Qal famadaitu hina dhakaruhuma li, sema nikaenda zangu mimi wakati waliponitajia watu hao wawili, waliponitajia watu hao nikaona basi sirudi tena nyuma. Wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalatha, akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallama kusemeshwa sisi watu watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema msizungumze na Ka'b bin Malik al-Ansari wala Murara ibn Rabi' al-Amri wala Hilal ibn Umayya al-Waqif, msizungumze nao. Wakiwapa salamu msiitikie, na nyinyi msiwasalimie. Muqataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kufanya muqataa, kuwafanyia watu hawa watatu. Min baini man takhallafa anhu, kati ya wale waliokaa nyuma, kati ya wale waliokaa nyuma yake, katika hao watu wote, si watu wengi, lakini katika watu wote waliokaa nyuma sisi watatu tukatengwa, tusisemeshwe sisi. Qala fajtanabana nnasu, akasema wakatuepuka sisi watu, watu wakatuepuka. Au qala taghayyaru lana, au walisema wakatubadilikia watu. Walipopewa amri hiyo tu watu wakabadilika. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu, akasema, anasema Kaabi, mpaka ikanibadilikia mimi katika nafsi yangu ardhi, nchi ya Madina ikabadilika ikawa ni chungu sasa. Fama hiya bil ardi allati a'rif, sio ile nchi ambayo, sio ile ardhi ambayo mimi naijua. Falabithna ala dhalika 50 laila, tukakaa juu ya hali hiyo siku 50, mwezi mmoja na siku 20. Hatusemeshwi na watu, twapita tu, watu watupita na sisi tuwapita, ukisalimia watu waitikii. Haya, fa amma sahibai fastakana, ama wale wenzangu wawili walinyongeka, wakawa wanyonge sana. Fa amma sahibai, ama wale wenzangu wawili fastakana, walinyongeka. Waqa'ada fi buyutihima yabkiyan, wakakaa katika nyumba zao wanalia, wakawa wao wanalia tu, yabkiyani, hali ya kuwa wanalia. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaumi, ama mimi nilikuwa ni kijana zaidi katika watu wale, wa ajladahum, na mvumilivu wao. Wa amma ana, ama mimi, fakuntu ashabba alqaumi, nilikuwa kijana zaidi katika watu, mimi na wale wenzangu, mimi nilikuwa ndo kijana kwao, lakini wa ajladahum, na mvumilivu wao katika mambo ya kuvumilia, mimi nilikuwa nawashinda wale. Fakuntu akhruju, nilikuwa natoka, fa ashhadu salata ma'a almuslimin, ninahudhuria swala pamoja na Waislamu, wa atufu fil aswaq, na ninazunguka masokoni, wala yukallimuni ahadun, wala hanisemeshi mimi yoyote, hakuna mtu ananisemesha. Nenda msikitini, wale wenzangu hawaendi, wamekaa nyumbani walia tu, mimi nenda masokoni nazunguka huko, lakini hakuna mtu ananisemesha. Muqataa.
Wa ati Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fa usallimu alayhi, na ninamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam ninamsalimia. Wa huwa fi majlisihi ba'da as-salah, na hali ya kuwa katika majlisi yake baada ya swala, amekaa pale kwenye swala namsalimia. Faqulu fi nafsi, ninajisemesha kwenye nafsi yangu, hal haraka shafataihi biraddi salami am la, je, ametingisha midomo yake katika kujibu salamu au hapana? Yaani hata salamu namsalimia, sijui kama midomo ilicheza kwake yeye. Anasema hal fala adri fa aqulu fi nafsi hal haraka shafataihi, je, alitingisha midomo yake biraddi salami, katika kurudisha salam am la. Thumma usalli qariban minhu, kisha naswali karibu na yeye. Wa usariquhu an-nadhara, na namtazama kichongochongo. Na swali pale namtazama kichongochongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wa usariquhu an-nadhara, namuiba kwenye kutazama, namtazama kichongochongo. Fa idha aqbaltu ala salati, nikielekea kwenye swala yangu, nadhara ilayya, ananitazama mimi nikiwa natazama na swali anitazama yeye. Wa idha iltafattu nahwahu a'rada anni, nikigeuka upande wake anageuka, ananigeukia, ni kwa maana atazama pembeni. A'rada anni, ananipuuza, tazama pembeni. Hatta idha tala dhalika alayya min jafwati almuslimin, mpaka liliporefuka hilo juu yangu kutokana kukatwa na Waislamu, kufanywa ususuwavu na Waislamu. Mashaitu hatta tasawwartu jidara haiti Abi Qatada, nikaenda mimi mpaka nikauparamia ukuta wa bustani ya Abu Qatada. Hait kama na bustani iliyozungushiwa ukuta, Hait Waarabu wanaita hait, ni ile bustani iliyozungushiwa ukuta. Kwa mimi nikaondoka nikaenda mpaka katika bustani ya Abu Qatada nikaparamia ukuta. Wa huwa ibnu ammi, na yeye Abu Qatada ni mtoto wa ammi yangu, mimi naye ni ndugu, baba zetu ndugu. Wa ahabbu nnasi ilayya, na anapendeza zaidi katika watu kwangu, yani tunapendana sana, rafiki yangu mimi ni mtu anayependeza zaidi kwangu mimi. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia, assalamu alaykum ya Aba Qatada. Fawallahi ma radda alayya assalam, na hapa kwa Allah hakuniitikia salamu, kakaa kimya, hakunijibu chochote, hata kuniambia wa alaykum salamu au ondoka nenda zako, au habari yako, hakumwambia chochote, toa salamu hakuitikia. Faqultu lahu ya Aba Qatada, nikamwambia ewe Abu Qatada, anshuduka billah, ninakuapia kwa Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasula, je, wanijua kwamba mimi nampenda Allah na mtume wake? Wewe si wajua hivyo kwamba mimi nampenda sana Allah na mtume wake. Fasakat, akanyamaza kimya. Fa'udtu fanashattuhu, nikarejea tena nikamwapia kwa Allah. Fasakat, akanyamaza kimya. Fa'udtu fanashattuhu, nikarudia tena nikamwapia Allah. Faqala Allahu wa rasuluhu a'lam, ndio nayo aliyozungumza Allah na mtume wake ndio anajua zaidi. Fafadat ainai, yakachirizisha machozi, yakachirizika machozi macho yangu, nikaanza kulia pale mimi. Watawallaitu, na nikaondoka, hata tasawwartu aljidara, mpaka nikaupanda ule ukuta. Fabaina ana amshi fi suqi almadina, wakati nilipokuwa mimi natembea katika soko la Madina, maana huku nimemsemesha ndugu yangu rafiki yangu, hakunijibu kitu, namsalimia hakujibu, namueleza maneno hakujibu, mwisho asema Allahu aalam. Kwa hiyo akawa ngoja nikatembea tembea huko sokoni sasa, kaangalie labda kuna bidhaa mpya na nini, nikaangalie tu watu, kwa sababu hata kutaka kununua watu hatamuuzia. Asema idha nabatiyun min nabati ahli sham, Mara ghafla nikamuona mkulima katika wakulima watu wa Sham, mimman qadima bit-ta'ami yabi'uhu bil Madina, miongoni mwa wale waliofika na chakula ambao wanakiuza pale Madina. Yule mkulima amekuja na chakula chake anauza pale Madina, amekuja na bidhaa. Namuona yule yakulu, anasema man yadullu ala Ka'b bin Malik, ni nani atakayenifahamisha Ka'b bin Malik? Na shida na Ka'b bin Malik jamani, yule mkulima kutoka Sham, nani atanifahamisha huyo Ka'b bin Malik? Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, wakaingilia watu wanaishiria, wanamuishiria yeye kwangu, wanamuonyesha tu hivi kwamba yule kule, huyo Ka'b wako yule kule, watu onyesha kwa ishara tu. Allahu almusta'an. Hatta jaani, mpaka akanijia mimi. Fadafa'a ilayya kitaban, akanipa mimi barua min maliki Ghassan, kutoka kwa mfalme wa Ghassan. Wa kuntu katiban, nalikuwa mimi ni mtu mwenye kujua kusoma. Wa kuntu katiba, na nilikuwa ni mtu ninayejua kusoma na kuandika, jambo ambalo lilikuwa haliko kwa watu wengi katika Waarabu, lakini yeye ni katika watu wanaojua kusoma na kuandika. Imeletwa barua ya mfalme wa Ghassan. Faqara'tuhu, nikaisoma ile barua. Faidha fihi, ikawa kuna ndani yake, amma ba'du, ama baada yaliyotangulia, fa innahu qad balaghana anna sahibaka qad jafak, hakika mambo yalivyo imetufikia habari sisi kwamba sahibi yako amekutenga. Makafiri hao wanafuatilia habari za Waislamu kwamba kuna nini huko Madina, hakuna hivi, kuna mtu katengwa kule. Sasa waona kwamba ni ghanima hii, watamnyakua huyu. Kwa hiyo mfalme akaandika barua, anamwandikia Kaabu, habari zimetufikia kwamba sahibi yako amekutenga. Walam yaj'alka Allahu bidari hawan, na hakukujalia wewe Allah na nyumba ya unyonge, mahali pa unyonge, wala madhi'a, wala kupotea bure. Falhaq bina nuwasik, ungana na sisi tukusaidie. Walam yaj'alka Allahu bidari hawan, na hakujalia wewe Allah uko katika mji wa unyonge, wala madhi'a, wala kupoteza haki yako. Pia nakuja hivyo, wala madhi'a, wala kupoteza haki yako. Falhaq bina, ungana na sisi, nuwasika, tukusaidie, njoo kwetu tutakupa msaada. Wamekudhulumu sana, wajifanya na wana huruma na yeye, lakini waddu lau takfuruna kama kafaru, wao wanachotamani laito na nyinyi mngekufuru kama wao walivyokufuru, fatakununa sawaa, ili mpate kuwa sawa sawa, mwende motoni sawa sawa. Kwa njoo huku. Faqultu hina qara'tuha, nikasema wakati nilipoisoma ile barua, wa hadhihi aidan min albala, na hii vile vile ni katika balaa. Hakusema hey, fursa, acha niende kwa watu wanitaki hapa, acha niende mimi naitwa na mfalme huko. La, akaona na huu ni mtihani. Fatayammamtu biha bitanur, nikakusudia kwa barua hiyo kwenye tanuri. Fasajartuha, nikaichoma moto. Nikakusudia kwenye tanuri, nikaenda kwenye tanuri la moto. Fasajartuha, nikaichoma. Hatta idha madat 40 min al-50, mpaka zilipopita siku 40 miongoni mwa siku 50. Si tumetengwa siku 50 na sasa imefika siku ya 40. Wastalbatha alwahyu, na ukachelewa wahi. Wahi hauji kusema chochote kwamba wasamewe hao au wafungwe hao au wachapwe hao au kadha, wapewe adhabu yoyote. Hakuna jambo lolote linazungumzwa na wahi. Siku 40 zimetimia. Idha rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatini, mara mjumbe wa mtume wa Allah ananijia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mtu, nenda kwa Ka'b bin Malik.
Yule bwana akaja pale, faqal inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ya'muruka an ta'tazila imra'atak, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakuamrisha umtenge mke wako, hakuna kumkaribia mke wako. No, siku zimekuja mpaka 40, tutajua labda kuna takhfifu tena jingine la ongezeka kwamba wewe huruhusiwi kukaa karibu na mkeo, mtenge mkeo. Faqultu utalliquha, nikamuuliza nimtaliki, yani ninachotakiwa nimwache mimi, amma dha af'alu, au nifanye nini? Qala la, akaambiwa hapana, usimwache, bali i'tazilha, lakini mtenge. Fala taqrabannaha, usimkaribie. Wa arsala ila sahibayya bimithli dhalik, akapeleka mjumbe kwa wale wenzangu wawili mfano wa hayo, akapeleka ujumbe kama huo. Faqultu limrati, nikamwambia mke wangu mimi, ilhaqi bi ahliki, nenda kwa jamaa zako, rudi nyumbani. Fakuni indahum, ukae kwao, uwe kwao, hatta yaqdi Allahu fi hadha al-amr, mpaka atakapohukumu Allah katika jambo hili. Rudi nyumbani kwanza. Fajaat imra'atu Hilal ibn Umayyah Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, akaenda mke wa Hilal ibn Umayya kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalat ya Rasul Allah, akasema mke wa Hilal ibn Umayya, ewe mtume wa Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un, Hilal ibn Umayya ni mzee mnyonge, mtu dhaifu sana. Hilal ibn Umayya shaykhun da'i'un, ni mzee mnyonge. Kwani kuna dha'i'u eh? Laysa lahu khadimun, hana mtumishi. Fahal takrahu an akhdumah, je, unachukia mimi kumhudumia? Hutaki mimi nimhudumie? Qala la, akasema hapana. Walakin la yaqrabannak, lakini asikukaribie. Faqalat innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in, akasema yule mwanamke, wallahi hana yeye katika nguvu za jimai kitu chochote, kishakuwa mtu mzima mwenyewe hajiwezi. Wa wallahi ma zala yabki mundhu kana min amrihi ma kan, na apa kwa Allah bado hajaacha kuwa analia tangu lilipokuwa katika jambo lake lililokuwa, ila yaumihi hadha, mpaka siku yake ya leo. Tangu siku hii alia tu yeye, wala asemi na mtu, habari hana mwenyewe. Lakini mimi ile kumhudumia na kumpikia chakula, kufanya hivi, kumtayarishia hiki, basi je, pia haifai? Tumekamwambia hapana, asikukaribie tu. Ah, basi kama ni hivyo sawa, kwa sababu mwenyewe hana jambo tena. Ma bihi min harakatin ila shay. Faqala li ba'd ahli, watu wakamfuata Kaabi sasa wengine wakaniambia mimi baadhi ya jamaa zangu, law istadhanta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi imratik, lau ungemuomba idhini mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mke wako. Faqad adhina limraati Hilal ibn Umayya an takhduma, amempa idhini mke wa Hilal ibn Umayya kumtumikia. Mwenzako Hilal ibn Umayya mke wake ameruhusiwa amtumikie mumewe, na wewe ungekwenda kuomba mke wako akabaki kwako akutumikie. Faqultu la astadhinu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema sitamuomba idhini mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yeye, sitamuomba idhini kuhusu yeye mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama yudhirini madha yaqulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo gani linanifahamisha mimi nini atachokisema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Idha staadhantuhu fiha wa ana rajulun shab, nitakapomuomba idhini yeye kuhusu huyo mke wangu na hali ya kuwa mimi ni mtu kijana, najuaje mimi ataniambia nini mimi mtume wa Allah? Sitaki kutafuta balaa, mwache abaki huko huko kwao. Ndio maana yake. Falabistu bidhalika 10 layali, Nikakaa katika hali hiyo siku 10, ni usiku 10 nyingine ikazidi. Fakamala lana 50 laila, ikakamilika kwetu siku 50. Min hini nuhiya an kalamina, tangu palipokatazwa kuzungumza na sisi, tangu ilipokatazwa, ilipopigwa mbiu kwamba ni marufuku kuzungumza na sisi, ikawa zimetimia siku 50. Qal thumma sallaitu salata alfajri sabaha 50 laila, asema kisha nikaswali swala ya alfajiri asubuhi ya siku ya 50. Ala dhahri baitin min buyutina, juu ya nyumba, juu ya sakafu ya nyumba katika nyumba zetu. Fabaina ana jalisun ala alhal, wakati nilipokuwa mimi nimekaa katika hali hiyo, allati dhakara Allahu ta'ala minna, ambayo ameitaja Allah hali ya kuwa ametukuka kuhusu sisi, kwetu sisi. Qad dhaqat alayya nafsi, nimekaa na hali ya kuwa Allah ameeleza katika Qur'ani pia, imekuwa dhiki, imekuwa finyu nafsi yangu imenyongeka. Wadhaqat alayya al-ardu bima rahubat, na ikawa finyu juu yangu ardhi ya Madina pamoja na upana wake. Wadhaqat alayya al-ardu bima rahubat, na ikawa finyu juu yake ardhi ya Madina pamoja na upana wake. Naona mji wote umenielemea mimi, sina raha tena. Ndugu zangu na jamaa zangu wote hawanisemeshi, sina muamala na wao, hatusalimiani. Mtume swalla salam ndio huyo, ukienda kumsalimia hata uone hata midomo haitingishiki. Mke wangu kasharudi kwao. Sasa najisikia unyonge, nimekaa na tafakari. Sami'tu sauta sarikhin awfa ala sal'in, asema nikasikia sauti ya mpiga kelele ambaye amepanda juu ya jabal. Sami'tu sauta sarikhi, nikasikia sauti ya mwenye kupiga kelele. Aufa ala sal'in, aliyepanda juu ya jabali. Sal'i ni jabali kwa pale Madina, zamani kwa pale msikiti masaba ya masajid, sasa pamejengwa msikiti mkubwa pale. Kwa hiyo kuna mtu alikuwa yuko juu ya mlima huko, yaqulu bi a'la sauti, akisema kwa sauti yake ya juu zaidi, ya Ka'b ibn Malik. Mtu kapiga kelele, Ka'b ibn Malik. Kuna watu walikuwa na sauti, kwa akapiga kelele kubwa kutoka juu ya jabali, ya Ka'b ibn Malik abshir. Kwa sababu ilipokuja zile aya watu wamekaa msikitini, Mtume swalla salam akawaelezea. Sasa kuna watu wakatoka mbio wanakuja kunipa bishara, yule akaona atachelewa, akapanda juu ya jabali, juu ya mlima juu kabisa, afu akapiga kelele, Ka'b, ya Ka'b ibn Malik abshir. Fakharartu sajida, nikaporomoka hali ya kuwa mwenye kusujudu. Wa araftu annahu qad jaa farajun, na nikajua kwamba imekuja faraja. Niliposikia ile sauti nikajua hii ni faraja imekuja. Qal, asema faadhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa bitaubati llahi azza wa jalla alaina, asema akawatangazia Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kwa kukubali toba Allah azza wa jalla juu yetu. Hina salla salata alfajri, wakati aliposwali swala ya alfajiri. Aliposwali swala ya alfajiri akawatangazia Waislamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtakabalia tauba Ka'b ibn Malik na wenzake. Fadhahaba an-nasu yubashirunana, wakaingilia watu wanatupa bishara. Fadhahaba qibala sahibayya mubashirun, wakenda upande wa wale wenzangu wawili wenye kutoa bishara. Watu wengine walikwenda kutoa bishara huko. Warakadha rajulun ilayya farasa, akampeleka mbio kwangu mimi mtu mmoja, akampeleka mbio farasi mtu mmoja kwangu, naye akamchochea farasi wake akapanda, akawa anakuja mbio sasa, ashindana na wenzake ili afike wa kwanza. Wasaa sa'in, na akakimbia mwenye kukimbia, ni akaenda mbio mwenye kwenda mbio. Min aslama, mtu katika kabila la Aslama, kibali, kuja upande wangu, akawa anakuja upande wangu mbio.
Wa aufa ala aljabal, na akapanda juu ya jabali. Wa kana sautu asra min alfaras, ikawa sauti sasa inakwenda haraka zaidi kuliko farasi. Yule alikuwa na farasi, yule akakimbia kwenye mlima ndo akapiga kelele. Falamma jaani alladhi sami'tu sautahu yubashshiruni, alipokuja yule ambaye niliisikia sauti yake hali ya kuwa ananipa bishara, naza'tu lahu thawbayhi, nilimvulia yeye nguo zangu, ile nguo alikuwa amezivaa nikampa yeye. Fakasautuhuma iyahu bibisharatihi, nikamvisha yeye hizo nguo mbili kwa bishara yake, kwa sababu ya ile bishara yake. Wallahi ma amliku ghayrahuma yawmaidhin, na hapa kwa Allah similiki sisizokuwa hizo wakati huu, yani sikuwa na nguo nyingine zaidi ya hizo, baki nyingine za kuvaa na hizo basi, lakini nilizitoa kwa sababu ni mtu alinipa bishara. Wasta'artu thawbaini, nikaazima nguo mbili, falabistuhuma, nikazivaa. Wantalaqtu ataammamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na nikaondoka nikiwa namkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataammam kwa maana aqsudu. Yatalaqani nnasu fawjan fawja, hali ya kuwa wananikabili mimi watu makundi kwa makundi. Yuhanniunani bitauba, wakiwa wananipa hongera ya tauba, wananipongeza kwa sababu ya tauba. Wayaquluna li, na wanasema kuniambia mimi, litahnika taubatullahi alaika, watu hao wananiambia mimi ikutoshe wewe toba ya Allah juu yako, au ikufurahishe wewe. Litahnika, lakini alhana, litahnika taubatullahi alaika, ikufurahishe wewe toba ya Allah juu yako. Hatta dakhaltu almasjida, mpaka nikaingia msikitini, napewa bishara na hongera tuna watu. Faidha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun hawlahu nnas, mara mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kukaa na hali ya kuwa kando kando yake kuna watu. Faqama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu yuharwilu, akasimama Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu hali ya kuwa anakuja kwa haraka. Hatta safahani wa hannani, mpaka akanipa mkono na akanipongeza, akanipa hongera. Wallahi ma qama rajulun min almuhajirin ghayruhu, na hapa kwa Allah hakusimama mtu katika muhajirin asiyekuwa yeye. Fakana Ka'bun la yansaha li Talha, ikawa Ka'b hakulisahau hilo kwa Talha, ikawa jambo hilo kila siku nalikumbuka. Bwana alisimama akaja akanipa hongera. Katika muhajirin alikuja Talha bin Ubaidillah. Tutaishia hapa, tutamalizia inshallah pengine hadithi hii kesho biidhnillah. Watu walikuwa wakipendana kwa ajili ya Allah na wakichukiana kwa ajili ya Allah. Ikiambiwa jambo la muqataa katika dini kwamba fulani atengwe kwa maslaha ya kidini, jambo linafaa kama lina maslaha. Kuna mambo mengi mtu anaweza kufanywa muqataa, miongoni mwa maslaha ikawa ni kwa maslaha ya kuitengeneza nafsi yake, atengenee zaidi, kama ikiwa hiyo ni njia ya kumtengeneza. Au inawezekana ikawa ni kwa maslaha ya wengine wale, pengine ni mtu ana shari fulani ya chini kwa chini, anaweza kuwaharibu watu, kwa atafanywa muqataa ili asije akawaharibu watu wengine. Na watu wanapokuwa wamepitisha muqataa, hii ndio inayotakikana, sio tena wengine wazungumza, wajua bwana, tuzungumze huku nyuma huko, mwazungumza ukimaliza mwamaliza. La, muqataa ni kwa watu wote, hivi ndivyo inavyotakiwa. Na hii muqataa inafanyika kwa watu kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya bid'a, kwa sababu ya hizbia, watu wafanywa muqataa kwa maslaha ya dini. Wameyafanya haya as-salaf. Mtume swalla salam amemfanyia Ka'b bin Malik, hajakufuru, Lakini alichokifanya ilikuwa si kitu kizuri katika jamii, na hili limefanyika lionyeshwa hali ya kuwa ni funzo. Kwa hiyo watu watakikana wapate mafunzo kutoka kwa as-salaf na kutoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wakati mwingine wanaweza kutengwa ili waache shari walionayo, mtu muovu au katika makundi ya bid'a, lakini hatuhitajia sisi mwambie bwana, ili uwe na sisi achana na lile, au sisi tutasema na wewe salamu alaykum, kila mmoja akaa kimya, wala itikii, angalia shughuli yake, bwana nenda zako tu. Kila anemjia pale hakuna anemsemesha, kila mmoja angalia shughuli yake, atajichekesha chekesha na nini, atakwenda zake mwisho. Watu wakiwa katika hali hiyo, na jambo likawa lina maslaha na wana nguvu ya kufanya hivyo, basi ni katika njia za kumaliza uovu. Lakini jambo linaloangaliwa ni nini? Maslaha. Wakati mwingine linaweza likawa na madhara kwa mtu mmoja yeye, lakini lina maslaha kwa watu wengine. Kwa hiyo almaslahatu al'amma muqaddamatun ala maslahati alkhassa. Maslaha ya watu wengi, watu wote pale yatangulizwa juu ya maslaha ya mtu mmoja. Pengine tukimkata yeye ataharibikiwa zaidi kwa anapokwenda, lakini tusipomkata atafanya uharibifu mkubwa zaidi baina yetu. Tutamkata, tutamfanyia muqataa kwa ile sharia yake ambayo inaweza kuingia kwetu. Lakini sura ziko namna hii, mtu mpaka na ibn ammi yake na kadha, hasemi na mtu, hakuna mtu anamsema naye, salamu alaykum, kimya. Bwana ameshajua mimi nampenda sana Allah na mtume, kimya. Sio ajua, kimya. Mwisho Allah ndiye anayejua zaidi bwana. Basi nasallallahu alaihi wasallam. Hii ni alama ya salama katika dini na ghaira juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna as-sahaba kanu la yuhabuna ahadan fi dinillah, la yuhaba ahadun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، في هذه الليلة نأخذ حديث كعب بن مالك رضي الله تعالى عنه في قصة توبته حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. يقول رحمه الله تعالى: وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه حين عمي، قال: سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه يحدث حديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. وعن عبد الله بن كعب بن مالك، imepokewa kutoka kwa Abdullah bin Ka'b bin Malik, وكان قائد كعب رضي الله عنه من بنيه, na alikuwa Abdullah ndiye anayemuongoza baba yake, ndiye anayemuongoza Ka'bi radhiyallahu anhu miongoni mwa watoto wake, hina amia, wakati alipopofuka. Ka'b bin Malik sahaba huyu alipofuka katika utu uzima wake, alikuwa kipofu. Kwa hiyo mtoto wake Abdullahi ndiye alikuwa akimuongoza njia. Masahaba kadhaa walipatwa na upofu katika utu uzima wao, kama Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni mmoja wao pia, na Ka'b ibn Malik. Kwa hiyo huyu Abdullahi alikuwa akimuongoza baba yake wakati alipofuka macho. Qala sami'tu Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, Anasema nimemsikia Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu yuhadithu hadithahu, anasimulia kisa chake, anasimulia mazungumzo yake. Hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipobaki nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Alibaki nyuma, hakwenda vitani. Mtume sallallahu alayhi wasallama na wengi katika masahaba walitoka kwenda vitani, yeye hakwenda. Ndio maana takhallafa, alibaki nyuma, kwa maana hakwenda vitani. Takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipobahina takhallafa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipobaki nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuk. Qala Ka'b, amesema Ka'b radhiyallahu anhu, lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin ghazaha qat, sijawahi, sikuwahi kubaki nyuma ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika vita vyovyote alivyopigana kabisa. Haijawahi kutokea mimi sikwenda vitani. Vita vyote alivyopigana mtume sallallahu alaihi wasallam mimi nilishiriki pamoja na yeye, illa fi ghazwati Tabuk, isipokuwa katika vita vya Tabuk ambapo ndio kisa kinaelezewa hicho. Kwa isipokuwa vita hivi, ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, isipokuwa kwamba mimi nilibaki nyuma katika vita vya Badr. Vita vingine ambavyo sikuhudhuria ukiacha hivi vya Tabuk ni vita vya Badri. Walam yu'atib ahadan takhallafa anhu, na hakumlaumu yoyote aliyebaki nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakumlaumu yoyote aliyebaki nyuma ya vita vya Badri, aliyebaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao hawakuhudhuria vita vya Badri hawakulaumiwa. Ataeleza sababu. Yeye hakwenda vita vya Badri na wengine wengi tu hawakwenda, kwa sababu tunafahamu kwenye vita vya Badri walihudhuria watu 310 na si watu wengi. Kwa hiyo wale ambao hawakuhudhuria vitani hawakulaumiwa, sababu ataitaja. Asema isipokuwa sikuhudhuria vita vya Badri. Walam yuatib, na hakumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya riwaya walam yuatab ahadun, hakulaumiwa yoyote, hakulaumiwa yoyote. Lakini pia walam yuatib ahadan, hakumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumlaumu yoyote ambaye takhallafa anhu, amebaki nyuma yake, amebaki nyuma asiende vitani. Inma kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimun, hakika hapana vingine, alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu, yuriduna ira Quraishin, wanaokusudia msafara wa Makuraish. Walitoka, walikuwa wanaofukuzia tu msafara wa Makuraish. Hatta jamaa Allahu ta'ala bainahum wa baina aduwwihim, mpaka alipowakutanisha Allah baina yao na baina ya adui yao. Walikuwa wanaofukuzia msafara wa Makuraish, Allah akakutanisha baina yao na baina ya maadui yao, maadui zao, ala ghairi miadin, pasi na miadi, ala ghairi miadin, pasi na miadi, hakukuwa na miadi ya vita. Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, na nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku wa al-Aqaba, katika jambo la fakhari ambalo yeye anajifakharisha nalo, analiona ni zuri, ni kwamba yeye alihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Mina usiku wa Aqaba. Kuna nini usiku wa Aqaba? Walaqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lailatal Aqaba, nilihudhuria pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika usiku wa al-Aqaba, Hina tawathaqna ala alislam, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu. Hina tawathaqna ala alislam, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu, yani ya kunusuru Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuhama kwenda Madina alikutana na watu wa Madina, akafanya nao kikao kule Makka. Kuna baadhi ya watu katika Ansar wa Madina, na Ka'b bin Malik alikuweko pamoja na wenzake, walifanya kikao maalumu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Mina. Atahama vipi? Je, watampokea vipi? Kwa makubaliano yapi? Kwa mikataba ipi? Atakiwa aondoke Makka, Makka hapamfai tena, na mahali pa kuhamia ni Madina, lakini ataingiaje Madina, mji wa watu? Kwa hiyo kuna watu wa Madina walishiriki kwenye kikao cha kupanga utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Madina. Ni jambo kubwa kabisa hilo. Sasa Ka'ab ibn Malik alikuwa ni katika hao. Anasema mimi nilihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa Aqaba, wakati tulipochukua ahadi juu ya Uislamu. Wama uhibbu anna li biha mashhada Badr, wala sipendi mimi kwamba nitapata mimi badala yake kuhudhuria Badr, yani badala ya hiyo Lailatul Aqaba, ati niwe nimeikosa Lailatul Aqaba niwe nimehudhuria Badr. Hili jambo silipendi, bali naona ni fakhari, naona raha kuwa mimi nimehudhuria katika Lailatul Aqaba. Wama uhibbu, na wala mimi sipendi, anna li, kwamba nitapata mimi biha, kwa badali ya hiyo Lailatul Aqaba, mashhada Badr, kushuhudia Badr. Wa in kanat Badrun adhkara fi nnasi minha, ijapokuwa Badri yatajwa sana kwa watu, yatajika zaidi kwa watu kuliko Aqaba, kuliko Lailatul Aqaba. Watu wakizungumza, wakitaja tarikhi na historia, vita vya Badri vyatajwa sana, lakini mimi kwangu mimi naona kuhudhuria Aqaba ni jambo kubwa zaidi kuliko ningehudhuria vita vya Badri. Umeelewa hapa? Kwa hiyo mimi, Kaabi anasema, mimi sikuwahi kubaki nyuma nikamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nilihudhuria vita vyote. Ukiacha hivi vita vya Tabuk, vita ambavyo sikuhudhuria ni vita vya Badri. Lakini pamoja na kwamba nilikosa Badri, na Badri watu hawakulaumiwa kwa sababu watu hawakutangaziwa kwenda vitani. Watu walikuwa wanaufukuzia msafara wa Makuraishi tu, wakakutana na maadui zao pasi na miadi. Lakini pamoja na kwamba sikuhudhuria vita vya Badri, mimi naona raha zaidi na mapenzi yangu makubwa yako katika kuhudhuria vita vya kuhudhuria katika Lailatul Aqaba. Hili naona ni jambo lile naliona kubwa zaidi kuliko hili la kuhudhuria Badri. Wakana min khabari hina takhallaftu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, na ilikuwa katika habari yangu mimi. Habari yangu ilikuwaje mpaka nikawa nimeshindwa kuhudhuria Tabuk? Anasema na ilikuwa katika habari yangu wakati nilipobaki nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk, nikawa sikwenda vitani. Habari yangu ikoje? Anni lam akun qattu aqwa wala aisara minni, ni kwamba mimi sijawahi kuwa nina nguvu zaidi wala nina ukwasi zaidi kuliko siku hiyo. Sijawahi kuwa nina nguvu zaidi wala nina ukwasi zaidi kuliko, hakuna aliyekuwa na nguvu zaidi na ukwasi zaidi kuliko mimi siku hiyo nilipobaki nyuma. Hina takhallaftu anhu, wakati nilipobaki nyuma yake, fi tilka alghazwa, katika vita hivyo, katika kipindi ambacho najiona mimi nilikuwa nina wepesi na nina nguvu, basi ni kipindi hiki cha vita vya Tabuk. Sikwenda vitani, lakini ilikuwa ndio kipindi ambacho mimi nina wepesi na nina nguvu. Wallahi ma jama'tu qablaha rahilatayn qat, na apa kwa Allah sijawahi kukusanya wanyama wawili kabisa Si mtu anakwenda vitani na mnyama mmoja, mimi nilikuwa na wanyama wawili. Sasa kama ningekwenda basi nilikuwa na mnyama mmoja wa kupigania na kusafiria na mwingine wa mizigo yangu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa niko vizuri zaidi, sijawahi mimi kukusanya wanyama wawili kabisa. Hatta jamaatuha fi tilka alghazwa, mpaka nilipowakusanya wanyama hao wawili katika vita hivyo. Walam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuridu ghazwatan illa warra bighairiha, na hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anakusudia vita vyovyote isipokuwa alikuwa anavificha kwa vita vingine. Yani kwa mfano anataka kwenda mahali, labda anataka kwenda upande wa magharibi, anaishiria kwingine, leo kesho au mwezi ujao tutakwenda huku, anaficha. Hakuna vita vyovyote alivyotoka akasema maneno moja kwa moja kwamba twenda hapa, kwa sababu maadui watapata habari na watawavizia. Kwa hiyo kama tunakwenda mathalan mahali penye umbali wa kilomita 200, atataja kama twenda hapo karibu, twenda hapo mahali fulani. Kwa hiyo warra bi ghairi, alikuwa akipaficha hapo mahali anapokwenda kwa vita vingine. Hata kana tilka alghazwa, mpaka vilivyopatikana vita hivyo. Lakini vita vya Tabuk hakusema kwamba twenda mahali kwingine, alitaja hasa kwamba tunakwenda Tabuk, kwa sababu Tabuk ni mbali, kuna hitaji gharama, kuna hitaji maandalizi. Sasa akitaja mahali kwingine, pengine watu wakachukua maandalizi madogo na wakadhurika kwenye vita. Kwa hiyo aliwaambia hasa kwamba tunakwenda Tabuk. Hatta kana tilka alghazwa, mpaka vilivyopatikana vita hivyo. Faghazaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin shadidin, akapigana vita hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa joto kali. Fi harrin shadidin, katika wakati wa joto kali. Wastaqbala safaran ba'idan, na akaielekea safari ndefu. Wa mafaza, na mbuga, sehemu za hatari kabisa za mbugani na majangwa. Kwa hiyo akaielekea safari ndefu, safari ya mbali, safari yenye mabonde na mbuga. Wastaqbala adadan kathira, na akaielekea idadi kubwa, katika baadhi ya chapa aduwan kathira, maadui wengi. Yani huko anakokwenda pia hao maadui hawapigani watu 2000 au 3000 kama wanavyotoka Makureishi, si watu 500, 1000. Wao wakitaka kutoka kwenye vita wanaanzia laki na kuendelea. Jeshi lao likitoka vitani watu 70,000, 50,000, laki, ndivyo wanavyotoka hao Banu Asfar, Banu Asfar. Mafursi ndio zaidi. Mapeshia wakitoka kwenye vita basi walikuwa wakitoka wengi zaidi, 100,000, 200,000, huku wamepanda matembo kwa ajili ya kupigana. Haya, wastaqbala adadan kathira, na akawa ameelekea idadi kubwa, jeshi kubwa. Fajalla lilmuslimina amrahum, akaliweka wazi kwa Waislamu jambo lao, lile jambo lao lile akaliweka wazi kwa Waislamu. Liyataahabu, ili wajiandae, uhbata ghazwihim, maandalizi ya vita vyao, ili wajiandae kwa maandalizi ya vita vyao. Liyataahabu, kwa akaliweka wazi jambo, tunakwenda Tabuk, ni mbali sana ha? Na idadi ya maadui zetu ni kubwa sana, akawawekea wazi kila kitu. Fa akhbarahum biwajhihim, akawaelezea wao upande wao, alladhi yurid, upande ambao anaukusudia, tunakwenda mahali fulani, akawaelezea. Walmuslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kathir, na waislamu pia pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam ni wengi. Waislamu walikuwa wengi kulinganisha na vita vingine. Wala yajma'uhum kitabun hafidhun, na wala hakiwakusanyi wao kitabu chenye kuhifadhi. Yuridu bidhalika diwan, anakusudia kwa hilo daftari, anakusudia kwa jambo hilo. Aliposema kitabun hafidh, anakusudia daftari. Hakuna daftari linaweza kukusanya majina yao. Watu siku zote wanakwenda vitani, watu 300, 1000, 500, watu wa kadha. Lakini vita hivi Watu walitoka wengi, lau kama wataandikwa kwenye daftari basi daftari halitoshi. La yajma'uhum kitabun hafidhu, ndio maana yake, ay yuridu bidhalika ad-diwan. Watu wengi walikuwa wangapi? Takriban watu 10,000. Qala Ka'b radiyallahu anhu, amesema Ka'b radiyallahu anhu, faqalla rajulun yuridu an yataghayyab, basi ni mara chache kuwa mtu anataka kujificha, illa dhanna anna dhalika sayakhfa, isipokuwa alidhania kwamba hilo litafichikana. Yani kutokana na ule wingi wa watu, hata kama mtu ataamua kughibu asiende vitani, basi anadhania kwamba hakuna atakayemjua, na atakayejua watu wengi namna ile, watu wengi, na atakayejua kwa mimi sikuwepo. Kwa ndio nasema mara chache kuwa mtu atakusudia kughibu, isipokuwa anadhani kwamba hilo halitafahamika. Ma lam yanzil fihi wahyun min Allah ta'ala, muda wa kuwa haukuteremka katika hilo wahi utokao kwa Allah hali ya mtukuka. Kama haukuja wahi, basi wewe ukighibu hakuna anaweza kujua. Waghaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tilka alghazwa, akapigana Mtume sallallahu alaihi wasallam vita hivyo. Hina tabati thimaru wadhilalu, wakati yalipoiva matunda na vilipokuwa vizuri vivuli. Wakati yalipoiva matunda, hina tabati thimaru wadhilalu, wakati yalipoiva matunda na vilipokuwa vizuri vivuli. Vivuli vimekuwa vizuri, matunda yashaiva, ndio wakati, ndio msimu. Sababu hizi tende kipindi cha saifu ndio zinaiva sasa, ile rutab na tende zinakomaa zinaiva wakati ule, wakati wa mavuno. Na watu huwa wanajenga sehemu zao istirahati zile kwenye mashamba yao na visima vyao vya maji, wengine wanapumzika siku za kiangazi zile. Sasa vivuli vimekuwa vizuri, miti ishaivisha matunda. Fa ana ilaiha as'aru, na mimi kwenye hivyo vivuli na hayo matunda ni mwenye kupondokea, ninamili kwenye as'aru, ay amilu. Wa ana ilaiha as'aru, na mimi kwenye hivyo vivuli ni mwenye kupondokea, ninamili kwenye vivuli hivyo. Fatajahaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu, akajiandaa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Waislamu pamoja na yeye, na hali ya kuwa Waislamu wako pamoja na yeye. Walmuslimuna ma'ahu, na hali ya kuwa Waislamu wako pamoja na yeye wao halia. Watafiqtu aghdu likai atajahaza ma'ahu, nikaingilia ninakwenda ili nikajiandae pamoja na yeye, nikawa ninakwenda ili nikajiandae pamoja na yeye, na kwenda zangu nyumbani. Naondoka pale nasema ngoja nende nyumbani sasa nikajiandae ili nitoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arji'u wa lam aqdi shay'a, ninarudi sijafanya kitu, sijakamilisha chochote. Kuna watu wengine si wanakuwa namna hiyo, wanaajizi, jamani twendeni, ataingia huku atoka, mara ndachooni kidogo arudi, mara jamani tutaka tuondoke sasa. Kuna watu wana tabia hizo. Basi atajichelewesha, atakwenda huku ashika hiki ashika kile. Sasa hili jambo lilimpata Kaabi siku hiyo. Kuna wengine ndio tabia hiyo, kuna watu ndio tabia yao hiyo. Tuwahi jamani, ndio atatafuta suruali, sijapiga pasi, kanzu yangu si iko wapi, nataka nifue kilemba. Wewe tu sasa hivi tukatuondoke sisi. Ha? Anachelewesha watu, tabia yake. Sasa Kaabi yeye siku hiyo jambo hili lilimpata, si kwamba ndio tabia yake, alitokewa na hali hiyo. Aenda mpaka nyumbani, ashika panga, ashika hiki, angalia, aweka, nitajiandaa baadaye. Na mnyama ataka kuandaliwa, afungwe, kama kuna mizigo afungwe vizuri, kila kitu kiwe sawa. Hata ukitaka kusafiri sasa hivi, uangalie kama ni gari yako, ukaangalie kama tairi zimekaa sawa, ukaangalie ufanye service kidogo, oil imo, uangalie hiki, sio kwamba wawasha tu watoka. Sasa na yeye sasa katika maandalizi hakufanya kitu, akienda nyumbani Hafanyi kitu. Asema fa arju wa lam aqdi shay'a, narudi sijafanya kitu. Wa aqulu fi nafsi, na ninajisemea kwenye nafsi yangu, ninajiambia mwenyewe, nasema ninasema kwenye nafsi yangu, ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi ni mwenye kuweza hilo ninapotaka. Kitaka kujiandaa mara moja, wanyama ndio hawa, vitu vyote viko, tutafunga mara moja, nitakwenda basi, acha. Ana qadirun ala dhalika idha aradtu, mimi ni mwenye kuliweza hilo ninapotaka. Falam yazal dhalik, hakuacha kuwa katika hali hiyo, yani aliendelea kuwa hivyo. Yatamada bi, linaendelea jambo hilo kwangu, hata stamarra binnasi aljidd, mpaka kukaendelea kwa watu kujitahidi. Ile jitihada sasa ya safari watu sasa ikawa imeendelea, watu wamefika mbali, kila mmoja akakamilisha maandalizi yake, ila mimi tu. Fa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghadiya, akapambaukiwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuondoka. Alitoka asubuhi mtume sallallahu alaihi wasallam, alfajiri ile mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Walmuslimuna ma'ahu, na hali ya kuwa waislamu wako pamoja na yeye. Walam aqdi min jihazi shay'a, na mimi sikumaliza katika maandalizi yangu kitu chochote. Thumma ghadawtu, kisha nikarauka. Faraja'tu walam aqdi shay'a, nikarudi na sijamaliza chochote. Falam yazal dhalika, likaendelea hilo, yani halikuacha kuwa hilo, yani likaendelea. Yatamada bi, linaendelea kwangu, halikuacha hilo kuwa linaendelea kwangu, hata asra'u, mpaka wakaenda haraka. Watafarata alghazu, na vikanitangulia mimi vita. Watafarata alghazu, na vikanitangulia vita, kwa maana watu wakatangulia kwenda kwenye vita. Fahamamtu an artahila faudrikahum, nikakusudia, nikatamani, nikakusudia kusafiri na mimi ili niwadiriki wale. Faya laitani fa'altu dhalika, natamani ningefanya hivyo. Ambia watu wameshatoka alfajiri hii, akasema si niwafukuzie niende, halafu ngoja basi ngoja kwanza. Pia hakwenda. Sasa anasema natamani ningefanya hivyo. Faya laitani fa'altu dhalik thumma lam yuqaddar li, thumma lam yuqaddar dhalika li, kisha halikukadiriwa hilo kwangu. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnas, nikawa ninapotoka kwa watu. Sasa mji wote wameshasafiri, wanaume wote, vijana wenye nguvu, watu wametoka wamekwenda vitani, mimi nibaki pale mjini bado nipo tu. Sasa asema nikitoka hivi nje, fatafiqtu, nikawa idha kharajtu fi nnas, ninapotoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutoka mtume sallallahu alaihi wasallam, yahzununi anni la ara li uswa, kuna nihuzunisha mimi kwamba mimi simuoni mtu anayefanana na mimi. Utakuta vijibabu vizee na vijinyanya, wanawake, watoto wadogo. Fatafiqtu idha kharajtu fi nnasi, nikawa ninapotoka kwa watu, baada khuruji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kutoka mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yahzununi, kunanihuzunisha mimi, anni la ara li uswatan, kwamba mimi sioni kwangu mimi mfano, simuoni mtu anayefanana na mimi, illa rajulan maghmusan alayhi fi nifaq, isipokuwa mtu mwenye kutuhumiwa juu yake kwa unafiki. Kama nitamuona mtu aliye kama mimi, basi ni mtu ambaye ni muttahamu bin nifaq, mnafiki yule. Ha? Au rajulan mimman adhara Allah ta'ala min ad-du'afai, au mtu ambaye ni katika wale aliowapa udhuru Allah miongoni mwa wanyonge. Ima takuwa ni mnyonge amepewa udhuru au mnafiki. Walam yadhkurni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta balagha Tabuk, hakunitaja mimi mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka alipofika Tabuk, hakuniulizia chochote.
Faqala wa huwa jalisu fil qaumi bitabuk, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa amekaa pamoja na watu huko Tabuk, ma faala Ka'b ibn Malik, amefanya nini Ka'b ibn Malik? Hayuko hapa, hatumuoni huyu Ka'b amefanya nini? Faqala rajulun min bani Salima, akasema mtu mmoja kutokana au katika kabila la Bani Salima, mtu mmoja katika kabila la Bani Salima akasema, ya Rasulullah, habasahu burdahu, zimemzuia yeye, ewe mtume wa Allah, zimemzuia yeye, vimemzuia vishali vyake, ana mashuka yake mazuri mwenyewe, ndio aliyemzuia mjini. Wanadharu fi atfaihi, na kujiona, sababu ana nguo zake nzuri, afu mwenyewe anajiona, akaona sije vitani, yani akawa anamchongea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, akasema kumwambia yeye Muadh ibn Jabal. Muadh akamjibu yule aliyesema maneno haya, akamwambia bisa ma qult, si ubaya ulioje huo uliosema, umezungumza maneno mabaya. Wallahi ya Rasulullah ma alimna alayhi illa khaira, na hapa kwa Allah, ewe mtume wa Allah, hatukujua kwake Kaabi illa khairi. Ni mtu mzuri, tumjua mtu wa khairi, kwa hatujui kitu gani kilichomzuia. Si hivyo anavyosema huyo. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hakusema kitu tena. Fabainama huwa ala dhalika, wakati alipokuwa yuko katika hali hiyo, yuko hapo bado amekaa, yuko hapo Tabuka na amekaa na masahaba zake. Idh raa rajulan mubyida, ghafla akamuona mtu mwenye kuvaa nguo nyeupe. Kuna mtu amevaa nguo nyeupe kwa mbali, yazulu bihi sarab, yanaondoka kwa ajili yake mangati. Mangati ndio mazigazi, ni kama maji hivi, ukitazama kwenye jangwa unaona kama kuna maji kule, kuna bwawa lile la maji, kumbe ni ile lahabu ya jua likipigana na zile changarawe, kunatoka kama mvuke fulani, unaona kama maji hivi, au kama kwenye lami unaweza kuona, lakini sana kwenye jangwa unaweza kuona kama ni ziwa hasa lile maji yale inaitwa sarab. Sasa kile anapokuja anapanguka tu yale masarabu zile, yale mangati. Yazulu ma'ahu sarab, yanaondoka, yazulu bihi sarab, yanaondoka kwa ajili yake mangati, ingiwa sema yatingishika. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anayekuja anamwambia kun aba Khaythama, kuwa wewe ni Abu Khaythama. Fa idha huwa Abu Khaythama al-Ansari, ghafla akawa ni Abu Khaythama al-Ansari. Wa huwa alladhi tasaddaqa bisa'i at-tamri, na yeye ndiye yule aliyetoa sadaka kwa pishi ya tende. Kaleta pishi yake ya tende, vibaba vyake vinne vya tende, yeye ndiye huyo. Hina lamazahu almunafiqun, wakati walipomtia ila yeye wanafiki. Hina lamazahu almunafiqun, wakati walipomtia ila yeye wanafiki. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat min almu'minin, lakini fi sadaqat, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum, wale ambao walikuwa wanawatia ila, wanawabeza waumini wenye kujitolea katika sadaka, na wanawabeza na kuwatia ila wale ambao hawapati isipokuwa mwisho wa juhudi yao. Sasa huyu alitoa kibaba kile saa ile akaipeleka pishi arba'atu amdad. Wana Watu watakwenda hapa na Tabuk kilomita 1000, kwatakiwa vitu, mali, waleta vibaba vinne au waleta pishi ya tende. Ya kazi gani hiyo? Hao. Sasa huyu katika waliobezwa. Qala Ka'b, akasema Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, falamma balaghani anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad tawajjaha qafila, wakati ziliponifikia habari mimi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaelekea hali ya kuwa ni mwenye kurudi, anarudi min Tabuk, kutokea Tabuk, hadharani bathi, linihudhuria mimi huzni yangu, nikaanza kupatwa na huzni. Mara ya kwanza kuwa naona kawaida, lakini niliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi, ndio nikapatwa na huzni. Huzuni ikawa inakuja sasa. Fatafiqtu atadhakkaru alkadhiba, nikawa najikumbusha urongo, najikumbusha kutunga uongo, kija nimwambie hivi, labda hivi hivi na hivi. Wa aqulu, na ninasema, bima akhruju min sakhtihi ghada, kwa jambo gani nitajitoa kwenye chuki zake, kwenye hasira zake kesho. Kesho nitajitoa vipi kwenye hasira za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa asta'inu ala dhalika, na nataka msaada juu ya hilo, bikulli dhi ra'yi min ahli, kwa kila mwenye rai nzuri katika jamaa zangu. Yani namfuata labda huyu bwana hivi nisemeje vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo arudi hivyo, na mimi sikwenda vitani, wewe unashauri niseme nini? Ah, sema hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe anafikiria pia uongo wa kudanganya, ataka ushauri kwa watu. Ha? Falamma qil, wakati nilipoambiwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad dhalla qadima, ameshakuwa ni mwenye kufika sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mjini hapa Madina. Zaha anni albatilu, iliniondokea mimi batil, hatta araftu, mpaka nikajua anni lam anju minhu bishai'in abada, kwamba mimi sitaokoka naye kwa kitu chochote kabisa, hakuna kitu kitakachoniokoa mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faajma'tu sidqahu, nikakusudia kumwambia ukweli. Faajma'tu ay fa'azamtu, imekuja kwenye Qur'ani pia kwa maana ya al-azm. Faajmi'u kaidakum wa shurakaakum, azimieni jambo lenu nyinyi pamoja na washirika wenu. Kwa faajma'tu, nikaazimia sidqahu, kumwambia ukweli kwamba mimi nitasema ukweli. Wasbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadima, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafika. Wakana idha qadima min safarin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofika kutoka safari, akiwasili pale Madina kutoka safari, badaa bil masjidi, anaanzia msikitini. Sio sema taanza kwa mke mkubwa mke mdogo, anza msikitini kwanza, sawa. Faraka fihi rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili. Thumma jalasa linnasi, kisha anakaa kwa ajili ya watu, kaa pale msikitini kwa ajili ya Waislamu wanapokuja pale asikilize habari zao. Falamma faala dhalik, alipolifanya hilo, jaahu almukhallafun, walimjia yeye wale waliobaki nyuma. Kuna watu karibu 80 na walibaki hawakwenda katika vita, takriban watu 83 au zaidi hawakwenda vitani. Wakaja walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatafiqu ya'tadhiruna ilayhi wa yahlifuna lahu, wakawa wanataka udhuru kwake, wanatoa udhuru kwake, wakaingilia wanatoa udhuru kwake, wayahlifuna lahu, na wanamuapia, ya Rasulullah, wallahi wa billahi, mimi mtu asema uongo eh. Wakanu bid'an wa 80 rajula, na walikuwa ni watu zaidi ya 80. Faqabila minhum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alaniyatahum, akawakubalia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiri yao. Sawa, kama wewe ulikuwa mimi nilikuwa nina mshipa hapa umenikaza, siwezi kutembea, basi Allah akusamehe. Mimi sijui kiuno ulikuwa kimekamata, siwezi kusimama, sawa, Allah akusamehe. Huu ni mifano tu eh.
Mimi silikuwa nauguliwa, mtoto alikuwa hajalala usiku. Haya basi Allah akusamehe. Hivyo hivyo kila mmoja anakuja na uongo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamu tena na viapo juu. Allahu almusta'an. Wabaya'ahum, na akawapa mikono wao, wastaghfara lahum, na akawaombea msamaha wao, wawakala sarairahum ila Allah ta'ala, na akaegemeza zile siri zao kwa Allah aliyekuwa mtukufu. Allah ndiye anayejua hakika ya hali. Kwa hiyo hata jitu, mpaka nikaja mimi sasa Kaabu, watu wote wamekwenda pale, zamu yangu sasa. Falamma sallamtu, nilipomsalimia, tabassama tabassuma almughdabi, akatabasamu tabasamu la mwenye ghadhab. Tabassama tabassuma almughdabi, akatabasamu tabasamu la mwenye ghadhab, mtu aliyekasirishwa, lakini anaonyesha kama katabasamu lakini kakasirika. Tabasamu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabasamu la mtu aliyekasirika. Umeona hivi kukasirika. Thumma qala ta'al, kisha akanambia njoo. Fajitu amshi hatta jalastu baina yadayhi, nikaja hali ya kuwa natembea mpaka nikakaa mbele yake. Faqala li, akaniambia mimi, akaniuliza mimi, ma khallafak, jambo gani limekubakisha nyuma? Kaabu, wewe kwa nini huja vitani? Alam takun qad ibta'ta dhahrak, kwani ukuwa wewe umenunua mnyama wako? Si ulikuwa umenunua mnyama wewe? Qal, akasema Kaab, qultu ya Rasul Allah, nikamwambia ewe mtume wa Allah, wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, na apa kwa Allah, laiti ningekaa mbele za asiyekuwa wewe, yani mbele ya mtu mwingine katika watu wa duniani, la raaitu anni saakhruju min sakhtihi, basi mimi naona, kwa maana nina yakini ya kwamba najua kwamba mimi ningetoka katika hasira zake, ningejitoa kwenye hasira zake, biudhrin, kwa kumpa udhur, ningetafuta maneno matamu kabisa, nikamfunga kamba vizuri, akakubali yeye. Kama ingekuwa ni mtu mwingine hivi katika watu wa duniani, basi ningetafuta maneno mazuri kabisa ya kumroga na angekubali. Laqad u'titu jadala, kwa sababu nimepewa ufasaha. Kaabi alikuwa ni mfasaha wa nathiri na shairi. Sasa mimi nimepewa ufasaha wa kuzungumza. Lakini mimi wallahi laqad alimtu, ninaapa kwa Allah, ninajua, nimejua, la in haddathtuka alyawma haditha kadhibin, kama ningekusimulia, nikikusimulia hivi leo maneno ya uongo nikakudanganya, tardha bihi anni, utaniridhia mimi kwa maneno hayo, la yushikanna Allahu an yuskhitaka alayya, basi atakurubia Allah kukuchukiza wewe dhidi yangu. Utakuja wahi utasema kwamba Kaabi kakudanganya, tutaridhika sasa hivi, utakubali, utacheka, lakini wahi utakuja utabainisha kila kitu kwamba Kaabi alipokuambia vile kakudanganya, kasema uongo. Sasa utakasirika zaidi. Wallahi ma kana li min udhrin, na hapa kwa Allah mimi sikuwa na udhuru wote, sikwenda tu vitani. Hilo ndio jibu lake, mimi sikwenda tu, nilipatwa na ajizi fulani, kwa sikwenda. Wa in haddathtuka haditha sidqin, na nikikusimulia wewe maneno ya ukweli, mazungumzo ya ukweli, tajidu alayya fihi, utanighadhibikia mimi kwa mazungumzo hayo. Sasa hivi nikikueleza ukweli utakasirika, nikikwambia uongo sasa hivi utafurahi, lakini si muda mrefu utanikasirikia. Lakini nikisema ukweli wewe utakasirika sasa hivi. Inni la arju fihi uqba Allahi azza wa jalla, hakika mimi ninatarajia ndani yake mwisho mwema wa Allah, malipo ya Allah azza wa jalla. Wallahi ma kana li min udhrin, na apa kwa Allah sikuwa na mimi na udhuru wowote. Wallahi ma kuntu qattu aqwa, na apa kwa Allah sijawahi kabisa tangu wakati huo mpaka kusema kwangu huku kuwa ni mwenye nguvu zaidi, wala aisara, wala kuwa ni mwenye ukwasi, mwenye wepesi minni kuliko mimi. Hakuna wakati ambao mimi nimetikia na wepesi na na nguvu kuliko wakati huu.
Hina takhallaftu anka, wakati nilipobaki nyuma yako. Qal, akasema Mtume, akasema Kaabi, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amma hadha faqad sadaq, ama huyu Kaabi amesema kweli. Faqum, ondoka, simama ondoke, hatta yaqdi Allahu ta'ala fik, mpaka atakapohukumu Allah kuhusu wewe. Faqumtu, nikasimama nikaondoka, mimi nikaondoka zangu. Haya, tutaishia hapo. Lakini pamoja na hivi, kusema ukweli, kuna watu wakaanza kumfuata, wakaanza kumlaumu. Kwa nini wewe sasa sema tu kama wenzako wamesema, wameombewa dua, kadhia maisha. Wewe hivi, wakawa wanamlaumu jamaa zake katika Bani Salima. Kwa nini kutoa udhuru mpaka umuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ile? Akalaumiwa kweli kweli mpaka au nirudi tena nini? Sasa ushasema mimi sikuwa na udhuru wote, afu tena wasemaje? Pale nilikwambia sina udhuru lakini nilikuwa nao. Lakini as-sidqu munjin, siku zote ukweli ndio wenye kuokoa kama tutakavyoona.